Nipende kuwasalimia jioni ya leo wasikilizaji wetu ambao mnatufuatilia katika Uhuru FM. Nipende kuwasalimia wale wanaotufuatilia katika Ngasa Online TV. Nipende kuwasalimia wale wanaotufuatilia katika Jamvi Online TV. Nipende kuwasalimia wale ambao wanaotufuatilia katika Magomeni YouTube channel, na niwakaribishe wote katika kipindi chetu cha jioni ya leo. Ni hakika tumejifunza mengi katika vipindi ambavyo vimepita. Taratibu, lakini tunasogea tukizijua kweli za neno la Mungu. Nipende kuwajulisha wasikilizaji wetu kwamba tumekuwa tukiyasikiliza mahubiri haya ambayo yamekuwa yakichimbua kweli kutoka katika neno la Mungu. Na kweli nyingi ambazo tumezisikia, tumesikia kweli ambayo Mungu akibadili maisha yetu wakati ambapo kuna machafuko. Kuna machafuko katika maisha yako, mkaribishe Mungu. Ni hakika Mungu ambaye aliumba ana uwezo wa kubadili machafuko katika maisha yako. Sijui ni machafuko gani ambayo yako katika maisha yako, lakini nakualika mkaribishe Mungu. Jioni ya leo nikukumbushe pia somo letu la pili lilizungumza juu ya atakalokuambia sikia. Kuna maneno mengi ambayo yamezungumzwa katika mfululizo wa mahubiri haya. Mungu amezungumza na wewe. Lolote ambalo umelisikia katika mahubiri haya usisite kutenda, kwa sababu litakuwa mbaraka kwako. Inawezekana kuna nadharia ambazo zimekuwa zikikusumbua, nadharia za jinsi ambavyo ulimwengu huu ulitokea, lakini kukumbushe kwamba somo letu la tatu lilizungumza vizuri kwamba Mungu ndiyo muumbaji wa huu ulimwengu. Tunaona miti, tunaona ndege, tunaona watu, tunaona maziwa, mito, yote haya yaliumbwa, yalitoka mikononi mwa Mungu. Alitamka tu na vikatokea. Lakini ilipofika kwangu na wewe, aliinama na kutufinyanga. Na nina tumaini kubwa, ninajisikia baraka kubwa ndani ya moyo wangu kwamba nilifinyangwa na nikawa kwa mfano wa sura ya Mungu. Jioni ya leo nikukumbushe pia kwamba somo letu la nne lilizungumza juu ya Sabato ya kweli. Sabato ni siku ipi? Na bila kusita, bila hata kumung'unya maneno, tumeona kwamba siku ya saba ni siku ya Jumamosi. Na ukitaka kujua hilo liko wazi. Wakristo wengi huwa wanaadhimisha siku ya Pasaka. Kuna Ijumaa Kuu na Ijumaa ambayo inaamkia Pasaka yenyewe siku ya Jumapili. Nikuhakikishie kwamba Yesu hakufufuka siku ya Jumatatu, Yesu hakufufuka siku ya Jumanne au Jumatano, Alhamisi au Ijumaa. Yesu alifufuka siku ya kwanza, na ndio maana tunaadhimisha, Wakristo wengi wanaadhimisha hili. Lakini mimi nikualike nikuambie, siku hiyo ndio siku Bwana wetu Yesu Kristo aliyofufuka na alipumzika. Na kama alifufuka siku ya kwanza, ina maana siku ya saba ni siku ya Jumamosi. Tuliona kwamba Sabato haijawahi badilishwa katika neno la Mungu. Sabato ilibadilishwa na Mfalme Konstantini ambaye alibadilisha kwa hisia zake tu na mapendo yake, lakini neno la Mungu liko wazi. Yesu alipokuja hapa duniani alizaliwa na alishiriki kutunza siku ya Sabato, na alienda zaidi akasema yeye ni Bwana wa Sabato. Mitume wake wote waliadhimisha siku ya Sabato. Paulo aliadhimisha siku ya Sabato. Kwa nini wewe na mimi tusiendelee kuadhimisha siku ya Sabato? Tuliona kwamba somo letu la sita ilizungumzia madhara ya dhambi, kifo, magonjwa, dhiki, majasho ambayo tunayotoa, mihangaiko mingi ambayo inayotoa, mikasa mingi katika ulimwengu ilikuja kwa sababu ya dhambi. Na dhambi iliingia tu pale ambapo babu yetu wa kwanza na bibi yetu wa kwanza walipoacha kusikiliza maagizo ya Mungu. Hawakutaka kufanya lile Mungu alilokuwa amesema. Je, jioni ya leo wewe na mimi hatutasikia maneno ya Mungu? Somo letu la saba lizungumza juu ya hali ya wafu, na tuliona kwamba wafu hawajui lolote. Mimi nikifa hata leo Sitakuwa na kumbukumbu yoyote ninapokuwa kaburini. Kumbukumbu zangu zote zinazima na hakuna chochote kile ninachokumbuka. Mpendwa, kuna wale ambao wanaenda kwenye makaburi ya babu zao na bibi zao wakisema kwamba wanaenda kuzungumza nao. Nikuondoe mashaka, nikuondoe na nikutie nguvu jioni ya leo kwamba usiende kuhangaika kuzungumza na babu yako. Utakuwa unazungumza na shetani na sio babu yako, kwa sababu babu yako alipokufa, inawezekana hata ukifukua, hata kama alitunzwa kiasi gani, utakuta kwamba ameoza. Sasa kama ameoza, anawezekana vipi akawa na kumbukumbu yoyote? Jioni ya leo nikukumbushe kwamba hali ya wafu inazungumza kwamba siku ninapokufa mimi ninarudi mavumbini, kwa sababu mavumbini ndiko nilikotoka, lakini pumzi ya uhai inamrejelea Mungu mwenyewe ambaye alipuliza katika miili yetu. Somo la 8 lilizungumzia juu ya mambo matano kuhusu kifo. Cha kwanza ambacho tunakiona ni kwamba kifo ni halisi. Kifo hakijali mtu yoyote. Kifo huleta hisia mbalimbali. Labda nisimame hapa kidogo niseme, kifo kisije kakuletea hisia ya kuwa mlevi. Kifo kisije kakuletea hisia ya wewe kuanza kuwa mwizi. Kifo kisije kakuletea hisia ya wewe kumkataa Mungu, bali kifo kikuletee hisia ya wewe kurudi miguuni pa Mungu, ili siku akirejea aweze kukuchukua na kwenda na wewe nyumbani. Somo letu la 9 lilikuwa linazungumza tumaini lenye baraka, tumaini ambalo linafukuza hofu, tumaini ambalo linafukuza woga. Tumeona wazi kwamba Yesu alijinyenyekeza, na alijinyenyekeza akaja akafa pale msalabani. Ni kwa sababu ya yeye kuja kufa na kupata makovu, ambayo makovu hayo yanabaki kuwa ya kwake milele zote. Hata siku akirudi tutayaona makovu, tutaona kovu la mkuki, tutaona makovu ya misumari aliyopigwa kwenye miguu, makovu ya misumari aliyopigwa kwenye viganja vyake, tutaona hata makovu ambayo walimtundika taji ya miiba. Kwa nini lisiwe ombi lako kwamba ujitoe kwake ili siku akirejea aweze kuja kukuonyesha hayo makovu? Kwa nini wewe na mimi tusikubali jioni ya leo kuwa wanyenyekevu na kuondoa na kuachana na viburi ambavyo vinajaa ndani ya mioyo yetu? Na tuliona kwamba somo la 9 litufundisha wazi kwamba kiburi kinatoka kwa shetani. Tofauti kubwa kati ya Yesu na shetani, shetani ana kiburi, alitamani kuwa kama Yesu, lakini Yesu alijishusha na kuja kuwa mtumwa kwa ajili yangu na wewe. Alibeba makovu ya misumari, ya mkuki, ya taji ya miiba, na alichagua kuwa mtumwa ili mimi na wewe tupate wokovu. Jioni ya leo nikukaribishe msikilizaji, tunapoenda kufungua kipindi hiki, karibu tena kusikiliza kweli zinazopatikana katika neno la Mungu. Ikiwa umeguswa sana na mifululizo hii ya kweli zinazochimbuliwa kutoka katika neno la Mungu, usisahau kutumia simu ambazo nimekuwa nikizitaja. Na jioni ya leo napenda nizirudie tena: 0765 825 550, 0765 825 550. Narudia namba nyingine 0715 653 687, 0715 653 687. Nikualike tufunge macho tuombe tunapomkaribisha Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi tunapoanza hubiri hili la siku ya 10. Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Mungu ambaye umebariki maisha yetu, Mungu ambaye unazidi kujifunua kupitia neno lako, tunakualika jioni ya leo kazungumze pamoja nasi. Jioni ya leo jifunue tena, lete kweli nyingine katika maisha yetu, tukakuone kama hatujawahi kukuona huko nyuma, tukalisikie sauti yako.
Tukajitoe na kuwa wana wako. Tupatie unyenyekevu ambao uko ndani yako. Ondoa viburi vyetu, ondoa masengenyo yetu, lete ukomo wa dhambi ndani ya maisha yetu. Jioni ya leo Roho wako atulie wakati tunapoenda kusikiliza neno lako. Kwa nini usije karibu nasi Yesu, uwepo katika kipindi hiki, wasikilizaji wetu wakabarikiwe na jina lako likanyanyuliwe. Tunamwombea mchungaji wetu anapozidi kuzungumza nasi, mtumie kama chombo ambacho unapitia kunena kweli hizi ambazo zimekuwa za mbaraka. Na kushukuru na litukuza jina lako. Naomba nikiamini katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wasikilizaji wetu, nipende kusema bado tutakuja na kujibu maswali na dukuduku nyingi ambazo zimekuwa zikiulizwa. Nadhani tutakapokuja katika siku nyingine ya Ijumaa tutakuja na kujibu maswali ambayo mmekuwa mkiyauliza. Lakini kwa sasa nimkaribishe mchungaji aendelee na hili somo la 10.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Haleluya. Tunayo kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mungu wetu na Bwana wetu kwa wingi wa baraka zake ambazo zinatuhifadhi na kututunza hata kufikia jioni hii ya leo, ambapo tunakwenda tena kuzitazama kweli za neno la Mungu kama zilivyoandikwa katika Biblia Takatifu. Kipindi hiki hakina ajenda nyingine isipokuwa kuyajua mapenzi ya Mungu kama yanavyoandikwa katika Biblia Takatifu. Tulitazama katika somo lililopita siku ya Ijumaa, Shetani anapojaribu kunyanyuka, Yesu anajishusha, anashuka, unyenyekevu. Halafu huyu shetani ambaye anajinyanyua anatupwa chini, anashushwa. Lakini huyu Yesu anayenyenyekea na kushuka anainuliwa juu, pigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Sasa hapa nimetumia lugha hizo makusudi kuchora picha ya fundisho la Biblia kuhusu ubatizo. Ubatizo wa Biblia ni upi? Kwa hiyo tuna connect somo lililopita, Yesu anajishusha lakini mwishoni anainuliwa juu kwa unyenyekevu. Shetani kwa kiburi anajipandisha lakini mwishoni anatupwa chini. Ubatizo wa Biblia, ubatizo wa kweli ni ubatizo upi? Tunaishi katika dunia ambayo watu wameziacha kweli za neno la Mungu na badala ya kufuata kile ambacho neno la Mungu inaagiza, wameanza kubuni na kuunda na kutengeneza vitu ambavyo vinafurahisha au kuwanufaisha mioyo yao wenyewe. Dunia ambayo watu wanabatizwa kwa kuchapwa viboko, na najua mmeshuhudia hii ikitembea hata kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanabatizwa kwa kukanyagwa migongoni na viongozi wa dini. Wengine wanabatizwa kwa kuruka moto. Na juzi nilikuwa naangalia moja ya jamaa alikuwa anabatizwa, ameshikwa na watu wawili wanamweka kwenye moto alafu wanamnyanyua. Shida tu ikatokea kwamba yeye akawazidi nguvu akawaangusha kwenye moto, wote watatu wakaanguka kwenye moto, wakawa wanajaribu kuwaokoa. Wanatafuta batizo za aina nyingi nyingi. Nimeona watu wakibatizwa kwa kutoa pesa, kwamba anaambiwa wewe kwa wingi wa dhambi zako leta milioni 1, milioni 2, na anatafuta pesa hiyo anaipeleka, alafu anatamkiwa ondoleo la dhambi kwa kupeleka pesa, ubatizo wa pesa. Nikiwa Uganda ninasoma, rafiki zangu waliniambia kuhusu ubatizo wa mkojo na nikakataa. Siku moja tukaenda mjini Kampala, na baada ya ibada kuisha tukaambiwa ubatizo unafanyika. Alafu tukaona kutoka kule gorofani watu wamepiga magoti hapa chini ya gorofa, midomo yao ikiwa imeinuliwa juu, imefunguliwa, kutoka gorofani mkojo unamwagwa. Wanajaribu angalau tone lipite kwenye mdomo wao, maana wanaamini kwa kufanya hivyo wanakuwa wamebatizwa. Je, neno la Mungu liko kimya kuhusu ubatizo? Nimeona wengine wananyunyiza, nimeona wengine wanachora ishara ya msalaba. Je, Biblia inasema nini kuhusu ubatizo wa kweli Na ubatizo wa Biblia. Kabla tujaingia kwenye somo hili, nikukaribishe tuombe. Asante Mungu kwa nafasi nyingine ya kulifungua neno lako. Sasa sema pamoja na mioyo yetu. Na mwisho wa somo hili, kila mtu ambaye atagundua ya kwamba hajabatizwa ubatizo wa kweli, ubatizo wa Biblia, ubatizo ambao Kristo mwenyewe alibatizwa hapa duniani kama mfano kwetu, basi afanye maamuzi ya kukufanya wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa njia ya ubatizo. Asante kwa kuwa utatawala hata kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Biblia iko wazi katika Waefeso sura ya 4 fungu la 5 ya kwamba Bwana wetu ni mmoja, imani yetu ni moja, na ubatizo wetu ni moja. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Lakini kwenye utangulizi nimeshakupatia zaidi ya aina 5 za ubatizo. Lakini Biblia, neno la Mungu, kweli za neno lake zinasema tuna Bwana mmoja, tuna imani moja, na ubatizo tulionao ni mmoja. Sasa swali, ubatizo huo ni upi? Labda kabla ya kwenda kufungua kweli za Biblia, nianze kwa kutafsiri neno ubatizo. Neno ubatizo linazaliwa kutoka katika lugha ya Kiyunani ambalo neno hili ni baptiso, baptiso, baptiso. Kwa hiyo ambayo sisi tunatafsiri kama ubatizo, kwa Kiyunani ni baptiso, kwa Kiingereza ni baptize. Na maana ya neno hili kwa Kiyunani baptiso ni kutumbukiza au kuzamisha au kuloweka katika maji mengi. Kwa hiyo maana tu ya neno ubatizo ni kutumbukiza au kuzamisha au kuloweka katika maji mengi. Na neno hili lilikuwa linatumika zaidi kwenye kuchovya nguo wanapotaka kuzibadilisha rangi. Kwa hiyo kama una nguo ya rangi ya bluu unataka iwe nyekundu, unaichovya kwenye ile rangi unayoitaka, ukiitumbukiza mpaka chini na kuiloweka na ikaibeba ile rangi ukaitoa juu, walikuwa wanasema umeibatiza. Biblia iko wazi sana kuhusiana na neno ubatizo, na nadhani tusipoteze muda, twende moja kwa moja. Ubatizo wa kweli ni upi? Maana neno lenyewe kwa tafsiri ni kutumbukiza, kuloweka au kuzamisha. Lakini ili tujue ubatizo wa kweli ni lazima tumtazame Yesu Kristo, maana yeye aliishi ili sisi tujue namna tunavyopaswa kuishi. Aliishi ili sisi tupate mfano wa maisha tunayopaswa kuyaishi. Yeye alikuja hapa akaishi maisha katika dunia hii ili na sisi tunapoishi tujue yeye alipitia njia gani, na sisi ili tufanye warithi wa uzima wa milele ni lazima tuipitie njia gani. Mathayo sura ya 3 fungu la 16 na 17 Biblia inasema. Mathayo sura ya 3 fungu la 16 na 17 Biblia inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninaye pendezwa naye. Aha. Kwa hiyo Yesu katika ubatizo wake hapa duniani ni kwamba alienda akashuka kwenye maji, na ndio maana fungu linasema katika Mathayo 3:16, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Dhana ile ya kutumbukiza, dhana ile ya kuloweka, dhana ile ya kuzamisha inaonekana katika ubatizo wa Yesu, kwamba ubatizo wa Yesu ulikuwa ni ubatizo wa kutumbukizwa, ulikuwa ni ubatizo wa kuzamishwa, ilikuwa ni ubatizo wa kulowekwa. Ndio maana Biblia inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda. Sasa ametumbukizwa, na baada ya kutumbukizwa anapanda kutoka majini.
Aha. Kwa hiyo ubatizo wa Yesu ulikuwa ni ubatizo wa kutumbukiza, ubatizo wa kuzamisha, ubatizo wa kuloweka kama inavyotafsiriwa na neno lenyewe ubatizo. Kwa hiyo Yesu alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Yohana sura ya 3 fungu la 23. Yohana sura ya 3 fungu la 23, tunatazama ubatizo wa Biblia. Biblia inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji. Tuko sawa? Yohana sura ya 3 fungu la 23, tunatazama ubatizo wa kweli na ubatizo wa Biblia. Biblia inasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko Yohana alikuwa anabatiza kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Kwa hiyo hili neno ubatizo, kuzamisha, kutumbukiza, kuloweka, inaendana na ubatizo wa kweli wa Biblia. Maana Yohana Mbatizaji, huyu tunayemtambua kama Yohana Mbatizaji, alienda kubatiza sehemu ya maji mengi, maji tele. Huko aliweza kutumbukiza watu na kuwainua, maana huo ndio ubatizo wa kweli na ubatizo wa Biblia. Sasa hawa wanao nyunyiza, chapa viboko, ruka moto, pita chini ya bendera, kunywa mkojo, hamna sehemu katika Biblia inayofundisha ubatizo wa aina hizo. Ubatizo wa kweli, ubatizo wa Biblia ni ubatizo wa maji mengi. Kwa nini watu wabatizwe kwenye maji mengi? Ni swala la maji tu, mchungaji? Ni swala la kutumbukizwa na kulowekwa na kushushwa na kuinuliwa, au kuna deeper meaning? Warumi sura ya 6 fungu la kwanza mpaka fungu la 4, halafu tutasoma fungu la 5 mpaka fungu la 7. Warumi sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 4, Biblia inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo swala la ubatizo wa maji mengi, swala la ubatizo wa kutumbukiza na kushusha majini, sio swala tu la maji. Lakini hapa Paulo anasema mtu anapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu anapokubali kufuatana na Kristo kama neno lake linavyoagiza, mtu huyo anatumbukizwa, anazamishwa katika maji. Maana yake ni kwamba anaikubali kafara ya kifo cha Yesu Kristo na anazikwa katika maji. Na kama Kristo alivyozikwa kwa kutumbukizwa kwenye maji, ameshiriki kifo cha Kristo, ameikubali kafara ya Kristo, ameikubali mauti ya Kristo inayoleta ondoleo la dhambi. Lakini haishii tu kwenye kuzikwa. Biblia inasema na anainuliwa katika upya wa uzima, ili kama Kristo alivyofufuka kwa ushindi na utukufu, mtu huyo anapoinuliwa kutoka katika maji mengi, anainuliwa katika upya ya utukufu, upya wa maisha. Sio swala la maji tu mpendwa, ni swala la kuikiri, kuikubali na kuiishi kafara ya Yesu Kristo. Fungu la 5 la Wafilipi sura ya 6, Biblia inasema, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo sio swala la maji tu, Sio swala la kutumbukizwa tu na kuinuliwa, lakini anasema tunapotumbukizwa tunaunganishwa na Kristo katika mauti yake kama yeye alivyowekwa kaburini. Na tunapoinuliwa kutoka katika maji tunaunganishwa na Kristo katika ufufuo wake na kutembea maisha masafi mapya mapya, na tunaondoka kutoka kwenye laana ya kuitumikia dhambi. Wagalatia sura ya 3 fungu la 27, Biblia inasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Aha. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika ubatizo wa kweli wa Biblia, maana ninyi nyote mliotumbukizwa mkiashiria kufa katika dhambi na mkanyanyuliwa mkiashiria kufufuka katika upya wa maisha, munaposhiriki kitendo hiki cha ubatizo wa maji mengi, munakuwa mumeshiriki kumvaa Kristo. Na Wagalatia 2:20 anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Unapobatizwa, unapotumbukizwa katika maji, unapokubali kumvaa Kristo, maana yake ni nini? Ya kwamba umekubali kafara ya Kristo, umesurubiwa pamoja naye, ulikuwa ndani yake akisurubiwa, na sasa kwa kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kufia utu wa kale na kwa kufufuliwa katika upya wa maisha, sio wewe tena unayeishi. Neno linasema ni Kristo anayeishi ndani yako. Haleluya! Na Kristo akiishi ndani yako, wewe hauwi mtumwa wa dhambi tena. Umuhimu wa ubatizo ni nini? Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 17. Muhimu wa ubatizo ni nini? Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na tazama mambo yote yamefanywa kuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu huyo amefanywa kuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yote yamepita, na tazama mambo yake yote yamefanywa kuwa mapya. Unapokubali kushiriki kafara ya Yesu Kristo katika kufa na kuzikwa pamoja naye katika maji ya ubatizo, kama yeye mwenyewe alivyobatizwa alipokuwa hapa duniani, na kufufuliwa katika upya wa maisha, mambo yako ya kale yote yanakuwa yamepita, na wewe unaumbwa, na tazama unakuwa mtu mpya. Ubatizo ni kubadilisha mwelekeo wa maisha kutoka maisha ya dhambi na kukubali kafara ya Yesu Kristo na kuishi sawasawa na mapenzi yake. Ubatizo ni kuacha njia mbaya na kuiendea njia ambayo inampendeza Mungu wako. Mbatizo ni muovu kuiacha njia yake mbaya na mdhambi kuiacha dhambi na mtu kutembea katika upya wa maisha. Na imekuwa ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akikubali kumvaa Kristo kupitia ubatizo wa kuzamishwa na kuinuliwa, mambo yake yote ya kale yamepita, na tazama mtu huyu amefanywa kuwa mpya. Ni nani sasa anayefaa kubatizwa? Ni nani sasa anayefaa kubatizwa? Mathayo sura ya 28 fungu la 18 mpaka 20. Mathayo sura ya 28 fungu la 18 mpaka 20, Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni ulimwenguni, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, na mkiwafanya kuwa wanafunzi ndio mnawabatiza, na mkiwabatiza mnawafundisha kuyashika yote. Watu wanaobatizwa, mtu anayefaa kubatizwa ni yule ambaye amekubali Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haubatizwi for fun. Nilikuwa najadili tu na rafiki yangu mchungaji mwenzangu muda si mrefu. Siku hizi watu wanabatizwa kwa sababu nyingi nyingi tu. Mtu ameambiwa ili ufungiwe ndoa lazima ubatizwe, basi anakimbia anabatizwa kwa ajili ya ndoa. No, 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 no. Tunabatizwa kwa kuwa tumekubali kufanyika kuwa wanafunzi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekubali kutembea kama Kristo alivyotembea, mtu yoyote ambaye amekubali kuishi kama Kristo alivyoishi, mtu yoyote ambaye amekubali kuwa mfuasi, mwanafunzi wa Yesu katika mtindo wa maisha ya kumpendeza Mungu, mtu huyo anafaa kubatizwa. Mtu anayefaa kubatizwa ni mtu wa namna gani? Matendo sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 fungu la 35 mpaka fungu la 39, Biblia inasema Filipo akafunua kinywa chake, naye akaanza kwa andiko lilo hilo, akamhubiria habari njema za Yesu. Akawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji ni haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru ile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Aha, kwa hiyo Filipo anasafiri na towashi. Okay? Na Filipo akaanza kumhubiria yule towashi habari njema za wokovu wa Kristo. Akaanza kumfundisha neno la Mungu. Na yule towashi akaamini. Maana tumesema kwamba ili ubatizwe ni lazima ufanyike kuwa mwanafunzi. Akaamini baada ya kufundishwa. Na towashi ndo anamwambia Filipo, tazama maji ni haya, ni nini kinachonizuia mimi nisibatizwe leo? Filipo akamuoji, akamwambia, kama unaamini kwa moyo wako wote inawezekana. Na towashi akajibu, akakiri kwa kinywa chake, akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Basi wakaamuru gari isimame, wakashuka wote wawili majini. Filipo akambatiza yule towashi. Na walipokuwa wanapanda kutoka katika maji mengi, maana tumesema ubatizo wa kweli, ubatizo wa Biblia, ubatizo ambao Kristo mwenyewe alibatizwa, ubatizo ambao Yohana Mbatizaji alibatiza. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ubatizo, mtu ambaye amefundishwa, mtu ambaye ameamini, mtu ambaye amekiri, huyu mtu anafaa kubatizwa. Na hapa sasa by default kwa Mathayo sura ya 28 na kwa Matendo ya Mitume, by default unawaondoa watoto kwenye ubatizo, maana hawezi akabatizwa mpaka ameamini, hawezi kubatiza mpaka amefundishwa, hawezi kubatizwa mpaka amefanyika kuwa mwanafunzi. Na kama hajafanyika kuwa mwanafunzi, unambatizaje? Kama hajaamini unambatizaje? Na hapa sasa ndio utagundua ya kwamba utasoma Biblia yako kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, utagundua ya kwamba katika Biblia hakuna ubatizo wa watoto wachanga, hakuna ubatizo wa watoto wadogo, kwa sababu hao hawajafundishwa, hawajamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawajakubali wao, hawajaformulate akili ya kufanyika kuwa wanafunzi na kutembea katika nia ya Kristo. Huwezi ukabatiza mtoto mdogo. Kwa hiyo tunasema wanaobatizwa wana criteria kuu mbili. Namba moja, ni lazima wakubali kufanyika kuwa wanafunzi. Kama mtu hajakubali kufanyika kuwa mwanafunzi, hawezi kubatizwa. Hajakubali kutembea kama Kristo anavyotembea, hawezi kubatizwa. Hajakubali kuacha njia ya dhambi na kutembea katika upya wa maisha, hawezi kubatizwa. Lakini kigezo cha pili kiko wazi, ni lazima awe mtu anayeamini. Na utasoma Biblia yako kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, utagundua ya kwamba hakuna sehemu yoyote ambapo watoto wachanga walibatizwa.
Ubatizo wa watoto wadogo sio fundisho la Biblia. Biblia ninayoisoma mimi inaniambia ya kwamba watoto walipopelekwa kwa Yesu hakuwabatiza. Watoto walipopelekwa kwa Yesu aliweka mikono yake juu yao, akawabariki, akawaombea, ili watakapokuwa watu wazima na watakapokuwa wamejifunza habari za Yesu na watakapokuwa kubali kufanyika kuwa wanafunzi wa Yesu, watakapokubali kutembea kama Kristo alivyotembea, watakapokubali kuishi kama Kristo alivyoishi, watakapokubali kufuata nyayo ambazo Kristo anataka wazifuate, watakapoamini kama yule towashi alivyoamini na kukiri kama yule towashi alivyokiri, ndio watabatizwa. Huwezi ukabatiza mtoto mchanga ambaye hawezi hata kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chake. Ubatizo wa Biblia, ubatizo wa maji mengi ni ubatizo wa Biblia, na ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Lakini sio ubatizo kwa ajili ya kila mtu tu. Ni ubatizo wa mtu ambaye amekubali kufanyika mwanafunzi. Ni ubatizo wa mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini tutazame dhana nyingine inayoonekana katika ubatizo. Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 37. Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 37 38. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo pia unabeba dhana ya toba. Maana Petro amehubiri, watu wamesikia neno, mioyo yao imechoma, neno limechoma mioyo yao, na wanamuuliza Petro, tufanyeje sasa? Petro anawaambia, tubuni mbatizwe, na mkitubu mkabatizwa mtapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ubatizo pia unabeba dhana ya toba na dhana ya ondoleo la dhambi. Swali la mwisho kwa leo, je, mtu anaweza kubatizwa tena? Je, mtu anaweza kubatizwa tena? Biblia iko wazi, Matendo ya Mitume sura ya 19 fungu la kwanza mpaka la 5. Matendo ya Mitume sura ya 19 fungu la kwanza mpaka la 5. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akamuuliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia habari kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini yeye atokaye kuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. It is clear, iko wazi kwamba mtu anaweza kubatizwa tena. Paulo ameenda Korinto, amewakuta wakina Apolo na anawauliza, nyie mlibatizwa ubatizo gani? Anambia tulibatizwa ubatizo wa Yohana, ubatizo wa toba. Sema, kwani hamjapokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Anasema hapana, hata hizo habari za Roho Mtakatifu hatukuzisikia, tulibatizwa. Basi anawaambia hamna haja, hamna shida, mnaweza sasa mkabatizwa ubatizo wa kumkiri na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mpendwa msikilizaji wetu, tunaendelea kubarikiwa na naamini kwamba unaendelea kubarikiwa. Ninafurahi kuwa nina tumaini lenye baraka, tumaini ambalo sina haja ya kuwa na hofu wala uoga wowote. Wapendwa wasikilizaji wetu ambao mnatufuatilia katika Uhuru FM, Ngasa Online TV, Jamvi Online TV na Magomeni YouTube channel. Ninapenda kuwakumbusha kwamba kama una ombi lolote ambalo unataka kulileta kwetu, kama una swali lolote ambalo unataka kulileta kwetu, kama umeguswa na unahitaji tushirikiane pamoja na wewe, tafadhali chukua namba hizi ziwe za mbaraka kwako usiku huo ambapo tunakamilisha kipindi hiki. 0765 825 555. Nitarudia tena 0765 825 550. Namba nyingine ni 0715 653 687. Nitarudia 0715 653 687. Hizi ni namba ambazo zinaweza zikawa mbaraka kwako, zinaweza zikawa mbaraka kwa rafiki yako. Usiwe mchoyo, shirikiana pamoja na rafiki zako vipindi hivi. Na tunapozidi kuendelea kusikiliza na kujifunza kweli kutoka katika neno la Mungu, wakaribishe marafiki zako, wakaribishe majirani zako, na karibu kwa vipindi vingine tutakapokuwa tukiendelea. Nikualike tuombe ili tukamilishe hiki kipindi cha jioni ya leo. Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Mungu uishie juu mbinguni, Mungu ambaye umetuumba, Mungu ambaye hukusita kuchagua kuwa mtumwa kwa ajili ya ukombozi wetu. Ulijitoa na ulinyenyekea, uliacha mbingu na enzi, uliacha utukufu wako na ukashuka, ukajinyenyekeza na kufa kifo cha msalaba, kifo cha aibu, kifo cha laana. Lakini si kwa sababu ulaaniwe wewe, ni kwa sababu ulitaka ubebe laana za kwangu, laana za wasikilizaji wanaotusikiliza jioni ya leo. Bwana, asante sana kwa kuwa kwa sababu ya hilo tuna tumaini lenye baraka, tumaini ambalo linafukuza hofu, tumaini ambalo linafukuza woga. Tubariki jioni ya leo, tubariki, mbariki wasikilizaji wetu. Inawezekana kuna msikilizaji ambaye ana changamoto katika maisha yake. Inawezekana anasumbuliwa na gonjwa. Inawezekana kuna dhambi inamsumbua Mungu. Lakini jioni ya leo, kwa sababu tumelitamka jina lako hili na tumetamka wewe ambaye uliyetufia, basi fanya kitu kwa ajili ya msikilizaji huyu. Fanya kitu kwa yule anayepitia changamoto kwa biashara zake kutokuenenda vizuri. Fanya kitu kwa yule ambaye anapitia changamoto katika sehemu yake ya kazi. Kuna wengine ambao hawana kazi, Mungu wapatie kazi ili waweze kutukuza wewe Mungu. Tunakushukuru, tunalitukuza jina lako jioni ya leo, na tunaomba amani ya Bwana ikabaki pamoja na wasikilizaji wetu mpaka kipindi kingine. Tunaomba tukiamini kwa jina mkombozi wetu Yesu Kristo, amen.